بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatu Almutaabbid wa Tuhfatu Almutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tufikia katika mlango wa som ma jaa fi siyami 6 ayamin min Shawwal. Hadithi iliyopokelewa katika sunna ya kufunga siku 6 za Shawwal. قال روى أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه، روى أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. انفرد به مسلم. حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه katika fadhila ya kufunga siku 6 za Shawwal baada ya Ramadhan. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ذكر المصنف رحمه الله هذا الحديث الذي يتعلق بفضل صيام 6 أيام من شوال. تاج المصنف رحمه الله هي حديثي inayofungamana na fadhila za kufunga siku 6 za Shawwal. وهو حديث صحيح ثابت عن الرسول صلى الله عليه وسلم. نهيني حديث صحيح katika sahih Muslim, imethubutu kutoka kwa Mtume sallam. Wala yultafatu ila tashkiki man shakkaka fi thubuti, wala usitizame wale ambao wataka kuitia tilia shaka ya hadithi kuwa haiko thubutu. Kuna mambo ya ajabu sana. Uweza kumwona mtu hana habari na ilmu ya hadithi kabisa, hajishughulishi. Mara ghafla tu ametoka kwenye redio, hakuna 6 ya Shawwal. Kwa nini? Hadithi dhaifu. Umejuaje we hadithi dhaifu? Kwa mfano, kila siku mtu amuona ni seremala atengeza vitanda, kalamu iko hapa masikioni, wamuona kila siku. Kisha gari yako ikaharibika njiani, ile gari imeharibika, amekuja fundi wa vitanda, shekhe, vipi gari imeharibika? Hii tatizo engine, fungua fungua, mimi nitafungulia engine sasa hivi, fungulia engine sasa hivi, nikufanyie kila kitu. Na wewe wamjua, utamwangalia, mwambie angalia, katafute vitanda, usitafute balaa. Wewe nenda kwenye vitanda, viti, makochi, sio ndo kazi yako, sio? Usiingilie hili. Na kujua kutoka mdogo mpaka unkuwa mtu mzima, sija kuona hata siku moja wewe kuwa makanika. Wacha nitaleta fundi wa gari, si ndivyo? Sasa jambo la kushangaza, waweza kumwona mtu hajishughulishi kabisa na ilmu ya hadithi, kisha ghafla amekuwa yeye amesimama asema haikuthubutu hadithi ya kufunga 6 za Shawwal, kisha aunganisha shubuhati nyingi pale ndani, ili mradi alete kituko tu baina ya watu.
Ili mradi tulete kituko baina ya watu. Na hadithi sahih katika Sahih Muslim ni kama leo sasa hivi mazungumzo ambayo yajiri baina ya watu sana huku kwetu ni kuhusu kadhi mwanamke, sio? Hadithi ambayo iko katika Sahih al-Bukhari, leo imeingia na munasaba, acha niisome vile ilivyo katika Sahih al-Bukhari, sababu kuna baadhi ya watu wawaambia, nafikiri labda sijui wana shaka. Akhraj al-Bukhari fi sahihi hadithi namba 4425 من حديث أبي بكرة رضي الله عنه قال: لقد نفعني الله بكلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام الجمل. Sote tufahamu kuwa ile fitna iliyotokea baina masahaba, kuna vita vyajulikana kama Aljamal, ambavyo alikuwa upande mmoja Aisha radhiyallahu anha. Abi Bakrata asema Allah amenufaisha mimi kwa neno nilisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Jamal, sikuingia katika ile fitna sababu ya hiyo hadithi. بعدما كدت أن ألحق بأصحاب الجمل فأقاتل معه, na karibia alikuwa kuingia katika ile fitna, niingie katika upande wa Aisha radhiallahu anha nipigane. Qala lamma balagha rasul Allah sallam anna ahla Farisa qad malaku alayhim bint Kisra, ilipomfikia habari Mtume sallam kwa watu wa Faris wamemweka kiongozi wao binti yake Kisra. Kisra alipouawa akamweka binti yake. Qala Mtume sallam akasema, hadithi katika Bukhari, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, hawatafaulu watu ambao wamemweka kiongozi wao asimamie mambo yao mwanamke, hawatafaulu watu. Lan yufliha, hawatafaulu watu. Leo watokea watu pengine wafanya kazi za kidunia tu. Mmoja akiri asema mimi sasa hivi miaka 60 sijaketi kwa shekhe yoyote kumsikiliza, naona maneno yale yale tu kutoka mimi mdogo nikaachana na wao. Miaka 60 wewe unketi utafuti ilmu. Hebu tukupe umri, una miaka mingapi? 100. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Pengine na umri wa miaka 70, sema 75, 80. Miaka 60 wewe hujishughulishi na ilmu wala kukaa katika vikao vya ilmu. Ghafla tu wazuka tutaka kadhi mwanamke. Ukiambiwa hadithi, mimi sikubaliani nayo hiyo hadithi. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani katika hii dini? Yani hata useme mimi hii nakubaliana nayo au sikubaliani nayo. Hadith katika Sahih al-Bukhari ambayo kwa ijma' ya umma kwa ni asah al-kutub baada kitabillah, kwa ijma' ya umma hakuna watu kukhtalifiana katika hili, isipokuwa asri hii ya ajaib. Nahnu naishu fi asri al-ajaib. Wallahi watu wa ajabu sana. Na hili mmelizungumza juzi na leo nalikariri tena, ni kama hili mfano wake. Kuna baadhi ya watu hupenda kutia shaka katika hadithi zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, na wala hawamo katika ilmu hiyo kabisa, hawamo. Ati mimi maoni yale sikubaliani. Hii si masala ya maoni haya. Alafu wengine, mbona nchi fulani president wao alikuwa mwanamke na wakaendelea? Hebu sikiliza, usitufanye sisi wajinga. Hivi hizi nchi hizi, wewe ukiwa rais, wewe peke yako ndio unaifanya kazi katika ile nchi? Kuna wanaume wangapi wafanya kazi pale katika ile nchi? Wewe wawekwa tu rais, labda kuna kitu wasaini sijui nini wafanye hivi, si ati wewe ndo waamua. Maamuzi hayatoki kwako babangu. Yule mama maskini anayeko, wewe uliza, sijui nchi gani, nimesahau jina lake, alikuwa rais mwanamke. Kuna emergency call ikiingia sijui kwa wakati gani nyekundu hivi, Asema alikuwa akijikojolea kila kione ile taa nyekundu. Mwenyewe asema hivi, ikiwaka tu yakojoa. Si kazi yake. Hajui maana yake ataleta maamuzi gani, hajui aamue vipi. Hii kazi ya wanaume. Ye mwenyewe akiri, mimi nilikuwa nikijikojolea kila ikiwaka ile taa, najua sasa kumetokea jambo la hatari katika nchi, shwa ajikojolea. Sababu si kazi yake, msimlaumu ukamwita kikojozi. Si kawaida yao wanawake wao kufanya kazi ile, ni nzito kwao, yataka nguvu. Sasa pengine labda waweza kusema ufahamu wao wale vijana wao ile hadithi hawakuifahamu vizuri. Hewa Allah bana, tukufahamu vizuri. Sasa mtanukuu maneno ya Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, wewe wachana na mimi. Qala al-Imam al-Baghawi ittafaqu, ittifaq ya wanawavyuoni, ala anna al-mar'ata la tasluhu an takuna imaman wala qadiyan. Haya, kwa ittifaqi ya wanawavyuoni wameafikiana wote kuwa mwanamke hafai kuwa imamu, yani kiongozi, wala kadhi pia hafai kuwa kadhi. Na kama hakutaja kadhi hapo angesema lakini hakutaja kadhi, anasema kiongozi, si kadhi nitajwa, wala qadhiyan. لأن الإمام يحتاج إلى الخروج لإقامة أمر الجهاد والقيام بأمور المسلمين، والقاضي يحتاج إلى البروز لفصل الخصومات. Kiongozi yule kiongozi am, imam. Akisema imamu hapa si imamu wa msikiti, si imamu wa msikiti, kiongozi yuahitajia kutoka kwa ajili ya kusimamisha jambo la jihad, kadhalika kusimamia mambo ya Waislamu. Na kadhi hujitokeza kwa ajili ya kutatua utesi baina ya Waislamu. Wal mar'atu aura, na mwanamke ni aura, kutoka toka mbele ya wanaume. Juzi kulikuwa na mjadala, huyo mwanamke alikuja pale amvaa ile kepu ya yani kama kuonyesha kuwa mimi ni graduate. Unajua ile kofia wale kama mvaa boksi juu ya kichwa hivi. Sasa ukivaa boksi juu ya kichwa ndo nini katika hii dini? Hilo boksi lako rarua, weka kando, kukaa chini usome. Hakuna maboksi ya kichwa hapa katika dini yetu. Haya mambo ya Kiyahudi na Kinasara huko, sijui Orthodox, sijui vituko gani huko, nendeni huko. Hii dini hakuna vilemba vilemba fulani, sijui kofia fulani ya boksi hivi ukivaa kichwani basi utatishia watu hivi. Basi na yeye mashallah amevaa ile boksi namna hiyo, ukimwona hata watoto waweza kimbia. Bahati mbaya umejiweka mwenyewe, hatukukwambia. Wewe mwenyewe umejiweka picha yako hivi kama wavizia hivi ule ukadhi, sio? Yani ile picha ilivyokaa kama vizia ule ukadhi, sio ndo huyo hata kuwa kadhi. Almuhimu utajipanga mama, unjiweka mwenyewe picha tukaiona tukacomment, hatukukwambia. Hebu angalia mjadala ule wazungumzwa na nani, angalia pale playlist, mmoja mshia, mmoja sijui nini, mmoja sijui vituko gani. Watu hawamo kabisa katika ilmu ya dini. Hawa ndio wako wajadiliane kwa yafaa ama ifai kwa mwanamke kadhi. Almar'atu aura la tasluhu lilburuz, si sawa mwanamke kujitokeza mbele za watu, kila mtu amuona, tena mbele ya wanaume. Mna kesi gani? Samahani, nitatumia mfano. Mwanamke alalamika sema, huu bwana kila usiku yuwataka tu, kila usiku yuwataka tu. Kadhi amwangalia mwanamume, wasemaje? Wataka mfanyaje mimi? Sasa mfanyaje mimi? Nishachoka mimi. Kwa hivyo basi mwambie akubali niongeze. Mara yule yule kadhi, unaje ukaniongeza mimi? Akaona huyu yuko fiti. Hii balaa hii ya nini? Ya nini? Mwenda kutafuta samani na hapa mfano, lakini yaweza tokea mambo kama haya. Si kazi yako hii bana. We mwenyewe huwezi kuolewa mpaka wali waozeshwa. Utaozesha watu? We mwenyewe huolewi bila wali kusema akuozesha kwa idhini ya wali wake, sio?
Ha, wewe unataka kumuozesha nani wewe? Tena watajazu lidha'fiha 'inda alqiyam bi akthar al-umur, kwa udhaifu wa mwanamke hawezi kufanya mambo mingi sana anayofanya mwanamume. Mwanamume ameumbwa na kazi zake na mwanamke na kazi zake. Walianna almar'ata naqisa, mwanamke ana upungufu. Na hii hadithi si niliwaambia mimi juzi kuwa watu wataanza sasa hivi, mshaona jamaa huandika mabango kuwa haiwezekani Mtume Muhammad kusema kuwa mwanamke ana upungufu wa dini na akili. Haiwezekani. Mtume huyu huyu hajasema hivyo. La haula quwwata. Tuishi jamani, tuishi, tutaendelea kuona mengi. Aish rajaban tara ajaban. Tuendelee tukuishi, tutaona mengi. Qala walianna almar'ata naqisa walimamatu walqada min kamali alwilayat. Uongozi bwana na ukadhi ni katika mambo ambayo yataka ukamilifu, ni wilaya kubwa, ni jambo kubwa la usimamizi. Fala yasluhu laha illa alkamilu min arrijal. Tena si kila mwanamume anayekuwa pale, mwanamume wa kisawasawa ndio yuweza kusimama katika mambo kama haya. Al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala pia akazungumza maneno kama hayo na maneno mengi ya wanaovioni katika swala hili. Almuhim ilikuwa katika maudhu ya kuwa kuna baadhi ya watu hupenda kutia shaka katika maneno ya Mtume SAW sallam kwa sababu ya kupitisha yao. La ajabu, hawa hawa baadaye utakuja kuwapata jambo ambalo wao wataka kulipitisha, inshallah ile hadithi ni maudhu, watakwambia Mtume sallam ansema. Kwa hivyo nyinyi mwamtumia Mtume sallam katika hawa ya nafsi zenu, mnachokitaka nyinyi ndio mtatumia maneno ya Mtume sallam, msichokitaka mtayaangusha hata kama katika Bukhari. Hii hatari wallahi, hatari sana. Wallahu almusta'an. Turudi hapa. قال وفيه هذه الفضيلة العظيمة. Katika hadithi hii ya Abi Ayyub al-Ansari, Mtume sallam ataja fadhila kubwa sana ya mtu kufunga siku sita za Shawwal akichanganya pamoja na Ramadhan, ni kama aliyefunga mwaka mzima. Wala yushtaratu fi hadhihi al-ayyam as-sitt an ya'ti biha al-muslimu mutatabi'a mutawaliya, wala sio sharti kuwa hizi siku sita uzifunge kwa kufuatana, yani siku sita moja mbili la, si sharti. Bal law samaha mutafarriqatan fi awwalihi au wastihi au akhirihi fala bas, yani azifunge kwa mfano mwanzo wake, katikati yake, mwisho wake, la bas. Alhamdulillah. Yani idh almuhim an yaqa siyamu hadhihi alayam fi Shawwal. La muhimu ni kuwa hizi siku sita ziangukie katika mwezi gani? Mwezi wa Shawwal. وذكر عليه الصلاة والسلام هذا الثواب العظيم، وذلك أن الحسنة بعشر أمثالها. Akataja Mtume sallama hii thawabu kubwa nao ni kuwa jema moja hulipwa mara 10. Fasanatu 360 yawman, mwaka una siku 360. Fasiyamu Ramadhan ya'dilu 300 yawm, kufunga mwezi wa Ramadhan ni sawa na kufunga siku 300, so mara 10, 30 mara 10. لأن الحسنة بعشر أمثالها، kufanya jema moja lipo mara 10. وصيام 6 من شوال يعدل 60 يوما، na mtu kufunga siku 6 za Shawwal ni sawa na siku 60, kwa sababu alipo mara 10. لأن الحسنة بعشر أمثالها. وقوله كان كصيام الدهر، أي لو أن المرء قضى كل سنواته على هذه الصفة، لو كما mtu ataendelea kufunga miaka yake yote kwa sifa hii, يصوم رمضان ويتبعه 6 من شوال فيكون بذلك كأنما صام الدهر. Kama ambaye mwaka mzima, kila mwaka afunga mwaka mzima, ile ajiri yake, ajiri kubwa sana ipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ajiri kubwa sana.
Qala ma jaa fi al-amali fi 10 Dhul-Hijja. Sasa hivi tuko katika mwezi wa Dhul-Hijja, na ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Wallahi ni masiku machache. Sisi tunasema Ramadhani ni masiku machache, sio ayaman ma'dudat. Vipi hizi siku 10 zitakwenda haraka sana. Tutumieni hii fursa maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uhai na siha na afya katika hizi siku 10. Basi kama vile unavyofanya bidii katika mwezi wa Ramadhani, sasa hivi atakana ufanye bidii zaidi. Kuna baadhi ya watu hizi siku 10 zapita kama siku zake za kawaida tu. Na Ramadhani pengine alhamdulillah alikuwa akifanya bidii. Basi ile bidii unaoifanya katika mwezi wa Ramadhani, fanya bidii kama hiyo na zaidi katika masiku haya 10. Ukiweza kuikamilisha Quran, fanya bidii, soma Quran katika hizi siku 10, maliza mwanzo mpaka mwisho. Kwa siku juzuu 3 4, si chini ya 3, mpaka uzimalize. Iishe hizi siku 10 na umalize Quran. Ni fadhila kubwa sana. Sunna za sala usiwache, saum jaribu kwa kadri ya vile waweza, funga. Ikiwa uwezi basi ile siku ya Arafa usikose, siku ya 9. Wafanya bidii sana katika ibada. Hatujui ni wakati gani tutaondoka katika ulimwengu. Je, zikipita utazipata tena? Hili ni jambo ambalo katika ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo Allah Allah, haya masiku 10 ambayo sasa hivi tuishi ndani yake sasa hivi, tufanye bidii. Hii hadithi sitaki kuisoma sasa hivi sababu nitarefusha katika kuieleza, na sitaki nipitie juu juu, na muda umebakisha dakika 8 peke yake, maana sisomeshi zaidi ya nusu saa. Kwa hizo dakika 8 hazinitoshi kuieleza hii hadithi. Wacha tuizungumze kesho inshallah biidhnillah ta'ala. Leo katikati hapa mengi ya mazungumzo kuhusu kadhi hapa, nilikuwa ninaona kuna dharura ya kuhitaji ile hadithi kwa sababu munasaba wa yale maneno ya wale watu wanaotilia watu shaka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya ikhwan huuliza, je, litakuwa hilo? Allahu a'lam, sijui litakuwa maliwe, Allahu a'lam, lakini sisi tumuomba Allah lisiwe. Na lau kama utamuuliza Muislamu leo yote, kwa mfano ingelikuwa alienda kwa hiyo hiyo ya watu waseme ndio ama la, sidhani kama kuna Muislamu huku chini atakubali jambo kama lile. Lakini ikiwa litapitia na hawa ruusan juhala ambao watatoa fatwa bila ya ilmu, fadallu wa adallu, hawa sisi hatuna nguvu zaidi ya kusema kuwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hakuna zaidi ya. Sijui itakuwaje, najaribu kutasawara ikubali akili yangu, lakini kuna watu waona ni katika musallamati, yani jambo adi, indahum adi. Alafu pia nataka kumuona yule ambaye atamweka mke wake pale, yani yuko tayari mke wake awe kadhi mbele za watu. Pia nataka kumjua nani, nimpe pongezi kwa udayuthi, atakuwa ameshinda kwa udayuthi wake. Yani huyo tutampa kombe la diatha, sio fahamu msione, sababu hakuna dayuthi kama huyo atakuwa memtoa mkewe pale mbele nyara nyara mbele za watu, katika mahali ambapo kuzungumzwa maneno ambayo yataka mtu akisawa sawa simama, toa mwenyewe. Mtu amleta mke wake katika sehemu ambayo mbele ya wanaume kila wakati atoka mbele ya wanaume, alafu amiliana na wanaume pale na nini. Kuna mazungumzo mengine mazito zungumzo, niulizeni wale ambao makadhi mnao wengine majirani zenu, watakupa kesi wewe utajishika kichwa. Sijui itakuwaje, Allahu aalam, lakini Allah sijalie. Na yote ambaye ana dhamira ya kufanya hivi, Allah amuongoze arudi katika haki, au amwangamize ikiwa hataki kurudi kwenye haki. Ya Rabbi ikfina sharrahum, tutosheleze na shari yake. Muongoze ikiwa ataka hidayah, mregeshe katika hidayah. Ikiwa ni mtu wa inad, tuangamizie kabla hajatufanyia balaa hizi. Ya Rabbi tuondolee, aondoke kabisa, asilete balaa kwa Uislamu ya Rabbi.
Hiyo ndio tutakuwa tuomba dua kama hiyo, lakini hatutarajii kitu kama hicho kutokea biidhnillah. Ni watu tu zungumza zungumza, wankosa kazi za kufanya basi. Saa nyingine hutokea wakazuazua jambo ili wajulikane wako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.